Katika kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari, anzia mstari wa 3, telemke tu kwa haraka haraka, alafu tuweze kueleza vizuri.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa hiyo amri ya kwanza, Mungu amekataza kuwa na miungu mingine isipokuwa yeye, na tukaona kanisa la Mungu lazima wawe ni watu wanaoshika amri 10 za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Na katika amri 10 za Mungu tukaona amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, na tukajifunza tukaona ya kwamba watu wengi wamevunja amri ya kwanza, wamekuwa na miungu mingine isipokuwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na jana tuliweza kutoa ushahidi pia, lakini ninaweza nikarudia kwa sababu ni jambo la msingi. Unajua, kufanya ibada pasipo kujua unayemfanyia ibada, hilo ni kosa kubwa. Lazima umtambue unayempelekea ibada. Sasa ibada yako inaweza ikawa na ukubali, lakini kupeleka ibada pasipo kutambua unayempelekea, hilo linakuwa ni kosa. Kwa hiyo Mungu amesema tusiwe na miungu mingine isipokuwa yeye, lakini kuna watu wana miungu mingine nje na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na tulisoma katika kitabu kimoja cha Roho ya Unabii hapa, wale wanaoamini Roho ya Unabii, kitabu kinaitwa Nuru kwa Kanisa. Msomaji utanichukulia hapo. Kitabu kinaitwa Nuru kwa Kanisa, lakini pia kitabu hicho hicho kinatambulikana kwa jina la Kutayarisha Njia, lakini pia kitabu hicho hicho kinatambulikana kwa jina la Nuru Safarini. Ni sura ya 10 inayozungumzia Mungu aliye hai. Alafu pia ni ukurasa wa 89, ni kitabu cha Roho ya Unabii. Unaweza ukanisomea Nuru kwa Kanisa ukurasa wa 89, au unaweza ukaanzia 88 aya ya 2. Kuna jambo hapa tuweze kulizungumzia, watu watambue, na wale wanaoabudu Mungu mwingine waweze kujua walishapotea. Ukurasa wa 88, somee aya ya 2,
Wale wanafunzi walikuwa hawajafahamu maneno ya Kristo.
au nisomee 87 kwanza. 87 aya ya 2, hapo ndipo nilikuwa nataka. Sikiliza vizuri sasa, wewe unayenisikiliza vizuri.
Mungu aliye nafsi ya pekee,
Sikiliza. Nabii anasema hivi, Mungu aliye nafsi ya pekee. Tuliweza kuona jana kwamba watu leo wanaabudu Mungu mwingine. Huyu Mungu siye mwenye nafsi ya pekee, huyu Mungu ni mwenye nafsi zake. Sasa soma msomaji, rudia tena.
Mungu aliye nafsi ya pekee
Mungu aliye nafsi ya pekee.
amejifunua mwenyewe kwa njia ya mwanawe,
Kumbe huyu Mungu aliye nafsi ya pekee amejifunua mwenyewe kwa njia ya nani?
Ya mwanawe.
Ya mwanawe. Na tukaona mwanawe ni Yesu Kristo. Lakini kuna watu wameshabadilishiwa imani, wanaambiwa huyu Mungu ni Mungu mwenye nafsi tatu. Hebu nichukulie kitabu cha wanavyoamini Waadventista wa Sabato, tuangalie kidogo ndugu zetu hawa Waadventista wa Sabato. Hii roho ya unabii na wao pia wanakubali, wanajua ni kitabu cha nabii Ellen G. White na hakuna mtu anayeweza kukipinga. Kinasema Mungu aliye nafsi ya pekee amejifunua mwenyewe kwa njia ya mwanawe. Sasa nichukulie hicho kitabu unisomee sura ya 24, ukurasa wa 24, samahani, sura ya 2. Tuangalie huyu Mungu wao ana nafsi ngapi? Mungu wa Ellen G. White ana nafsi ngapi? Alafu tutaangalia na kwenye Biblia pia. Soma andiko.
Sura ya pili inasema uungu.
Haya.
Wanasema kuna Mungu mmoja
Sasa sikiliza, nabii ametuambia Mungu aliye nafsi ya nini?
ya pekee.
Sasa wao wanasemaje?
Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele, za milele, za milele,
Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu, umoja wa nafsi tatu. Kwa hiyo wao wanasema Mungu ni umoja wa nafsi tatu za nini?
za milele.
Alafu nabii amesema Mungu ni mmoja aliye na nafsi ya pekee, si ndio?
Ndiyo.
Sasa tuulize katika Biblia pia. Je, Biblia inamtambua huyo Mungu mwenye nafsi tatu? Katika kitabu cha Mwanzo,
Mwanzo
katika kitabu cha Mwanzo 22 na ule mstari wa 16.
Mwanzo 22 fungu la 16 ninasoma kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Sikiliza, hapa tunapewa habari za Ibrahimu. Anasema nimeapa kwa nafsi yangu.
asema Bwana,
Kwa hiyo Bwana ameapa kwa nafsi zake, kwa nafsi yake.
nafsi yake
Sasa mbona hao wanasema ana nafsi zake tatu? Sasa alishindwa kuapa kwa hizo nafsi zake tatu, aseme mimi Bwana nimeapa kwa nafsi zangu, au alisahau? Alafu anasema mimi Bwana nimeapa kwa nafsi yangu. Kwa hiyo Mungu wa Ellen G. White na Mungu wa Ibrahimu ana nafsi ngapi?
moja moja.
Ana nafsi ngapi? Tumuulize Yeremia, huyu Mungu wa Yeremia na yeye ana nafsi ngapi? Yeremia 25 na ule mstari wa 6. Hebu angalia.
Yeremia 25 aya ya 6
Yeremia 25 na ile mstari wa 6. Ngoja nione nisije nikakuchanganya. Fungu linataka kuniondoka.
22:5.
Kuna fungu nilitaka hapa katika kitabu cha Yeremia, sasa likiondoka hili itakuwa sio vizuri.
22:5.
22:5 eti? 22:5. Mimi nimeruka naenda 25. 22:5 kitabu cha Yeremia.
inasema, lakini kama hamtaki kusikia maneno haya,
Inasemaje? Sikiliza, anasema lakini kama hamutaki kusikia maneno haya.
mimi naapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Kwa hiyo Bwana anaapa kwa nafsi zake.
yake
Kwa hiyo tumeona Mungu aliyekuwa akimwabudu Ibrahimu alikuwa anaapa kwa nafsi.
yake
Mungu aliyekuwa akimwabudu Yeremia alikuwa anaapa kwa nafsi.
yake.
Tumuulize na Isaya, wewe Isaya, Mungu aliyekuwa na mwabudu ana nafsi ngapi?
Ndiyo
Katika kitabu cha Isaya 45 na ule mstari wa 15. Na kama kuna mtu anaandikwa katika Biblia, sio uto tu vitabu, katika Biblia Mungu ana nafsi tatu, lipatikane hapa nionekane muongo.
Isaya 45 aya 15.
45:15 Isaya.
Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako,
Hakika wewe u Mungu ujifichaye.
nafsi yako.
Sasa Isaya alisahau kama anazo tatu, aseme hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi zako. Alisahau Isaya? Hapana, akusahau, maana anatambua huyo Mungu ana nafsi yake ni moja. Sasa tunarudi katika roho ya unabii Waadventista Sabato wanaoiamini, tumuulize nabii, huyo Mungu ambaye ana nafsi moja ni nani? Sasa nisomee hiyo Nuru kwa Kanisa au Nuru Safarini au Kutayarisha Njia, hiyo sura ya 10 ukurasa wa 89 pale. Hebu angalia vizuri. Ukurasa wa 89, anza aya ya kwanza kabisa.
Inasema
Lazima tuwasaidie watu. Unajua wanatuona kana kwamba tumechanganyikiwa. Hivi hawa wanajielewa? Tunajielewa maana tunasoma. Soma andiko.
maandiko matakatifu huonyesha dhahiri
Sikiliza vizuri. Maandiko matakatifu huonesha dhahiri
uhusiano baina ya Mungu na Kristo,
uhusiano baina ya Mungu na nani?
nao hudhihirisha wazi
Anasema uhusiano huo nao unadhihirishwa wazi
nafsi ya kila mmoja mmoja.
nafsi ya kila. Kwa hiyo kumbe kuna nafsi ya Baba, si ndio?
Ndiyo,
Na kuna nafsi ya Mwana, si ndio?
ndiyo, ndiyo.
Ambaye ni Kristo. Sasa siendelea, anasemaje?
Mungu
Sikiliza sasa, Mungu.
ni baba wa Kristo,
Kwa hiyo kumbe Mungu sio Baba, Mwana na Roho. Mungu ni Baba wa nani?
wa Kristo.
Alafu
Kristo ni mwana wa Mungu.
ni Mungu Mwana.
Mwana wa Mungu.
Lakini wao wanatuambia Kristo ni Mungu Mwana, huyu ni Mungu Baba, huyu ni Mungu Roho, alafu ndio tunapata Mungu mmoja. Hapana bwana, acheni kupeleka hivyo. Mungu ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alafu Kristo ni mwana wa Mungu.
Ndiyo, ni mwana wa Mungu.
Sasa tuthibitishe katika Biblia, Wakorinto wa kwanza 8:6.
Ndiyo.
Lazima watu waelewe, tutaimba huu wimbo mpaka watu waelewe.
Wakorintho wa kwanza
8:6.
8:6
Najua watu wanapenda tu mapokeo na amina nyingi. Lazima watu tuwaambie ukweli. Wewe kama unahitaji kuokolewa lazima uweze kujua. Soma andiko sasa.
inasema, lakini kwetu sisi
Yanasemaje? Sasa hawa ni mitume, sio mimi. Wanasema lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu
Mungu ni mmoja tu.
aliye Baba.
Sasa wao wanatuambia ni aliye Baba, Mwana na Roho. Sasa tutasoma wapi hiyo? Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Lazima tutambue Mungu ni mmoja aliye Baba, sio Baba, Mwana na Roho. Alafu watu wakisikia hivi wanaona kana kwamba sisi tumechanganyikiwa. Subiri, ni muda unakuja. Wale wanaoabudu miungu tumeambiwa ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo 21 kuanzia mstari wa 8 sehemu yao ni katika ziwa la moto. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima utambue. Sasa tupige hatua. Jana tulikuwa na hoja ambazo tulikuwa tunazijenga na kuonesha ya kwamba uongo umeingizwa. Uongo umeingizwa katika imani yetu, na ndo maana sisi tukajitoa tukawa maeneo haya ili tuambie watu ukweli. Maana pasipo kufanya hivyo watu wasingeweza kutambua huo ukweli ni wa namna gani. Sasa nitaangalia hoja ambazo tulikuwa tukiendelea nazo, alafu tuweze kuzipanga. Wewe kama ni Mwadventista Msabato, hebu tusikilize vizuri. Usitusikilize kana kwamba sisi ni wabaya. Sikiliza ujumbe alafu utachambua. Nichukulie kitabu cha Kesha. Kesha la mwaka huu. Muinue Yesu juu. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza, Machi 30. Ni ukurasa wa 92 aya ya kwanza. Kesha linalosema muinue Yesu juu.
Nimepata mwalimu.
Sasa usome sasa.
Katika mikono ya Baba, kichwa cha sura. Anasema,
Anasemaje?
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Sasa nabii anaelezea habari za Kristo, anasema ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Kwa hiyo Yesu anatambua Mungu wake ndiye Mungu wetu sisi.
Ndiyo.
Endelea sasa.
Kabla ya kuweka misingi ya dunia,
Kabla ya kuwekwa misingi ya dunia,
Baba na Mwana walikuwa wameungana katika agano
Baba na mwanae walikuwa wameungana katika agano
la kumkomboa mwanadamu ikiwa atashindwa na shetani.
la kumkomboa mwanadamu ikiwa atashindwa na nani?
Na shetani.
Twende.
Walishikana mikono,
Walishikana mikono
wakaahidi kuwa
wakaahidi kuwa
Kristo atakuwa dhamana kwa jamii ya wanadamu.
Kristo atakuwa dhamana kwa jamii ya wanadamu.
Kristo alikuwa ameitimiza ahadi hii
Sikiliza vizuri sasa. Kristo alikuwa ametimiza ahadi hiyo ambayo yeye na baba yake walikubaliana atakuwa dhamana katika mikono ya wanadamu.
pale msalabani.
Sikiliza sasa, pale msalabani
Kristo aliposema imekwisha,
nabii anasema Kristo ndiye aliyesema imefanyaje?
imekwisha, alikuwa akimwambia Baba yake,
Twende. Kwa hiyo kumbe pale msalabani Yesu aliposema hivi imekwisha, alikuwa anamwambia nani?
Baba yake.
Sasa nichukulie lesoni hii, ni roho ya unabii. Sasa nichukulie lesoni inayosema jumbe zenye sehemu tatu. Wao wanaziona na wale walioko hapa wasiseme tunasoma vitabu vyetu. Ni utaja na mwaka, ni ya mwaka gani, ni robo gani?
Hii ni lesoni ya robo ya pili ya mwaka 2023 iliyokuwa inasema ujumbe wenye sehemu tatu.
Sasa nisomee ukurasa wa 52. Sisi tunasoma, tunachunguza, hatukutoka huko kana kwamba tulivuta bangi, hapana. Na tunatamani watu watambue. Kwa hiyo tumeona nabii anasema Kristo ndiye aliyesema imekwisha. Pale wapi? Msalabani. Na alikuwa akimwambia nani?
Msalabani, Baba yake.
Baba yake. Sasa soma hiyo jumbe yenye sehemu tatu, wao wanasemaje?
Katika lesoni hii lilikuwa ni somo la saba ambalo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Katika somo hilo la saba, kichwa cha somo kinasema muumbaji msalabani.
Yaani wanasema muumbaji msalabani. Twende.
Haidhuru ni kiasi gani tuwezavyo,
Sasa hawa sio roho ya unabii, hawa ni watu.
Ambao wamejiingiza kwa siri. Ukisoma katika kitabu cha Yuda 1 na ule mstari wa 4, wameingizwa kwa siri. Anasema, soma sasa.
Haidhuru ni kiasi gani tuwezavyo
Haizuru ni kiasi gani tuwezavyo
na tunavyostaajabu na kumwabudu Bwana
na tunavyostaajabu na kumwabudu Bwana kama muumbaji wetu,
kama muumbaji wetu, kuna mengi zaidi kwacho,
kuna mengi zaidi kwacho,
kama ambavyo tumekwishaona,
kama ambavyo tumekwisha ona,
lakini inastahili kutazama tena.
Lakini inastahili kutazama tena.
Ni wazo kwamba muumbaji wetu pia ni mkombozi wetu.
Ni wazo kwamba muumbaji wetu Pia ni mkombozi wetu.
Mungu aliyetuumba
Mungu aliyetuumba
ndiye Mungu yule yule aliyetukomboa.
Ndiye Mungu yule yule aliyetukomboa.
Mungu aliyesema,
Sikiliza vizuri point sasa. Mungu aliyesema
na tumfanye mtu kwa mfano wetu
na tumufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, katika Mwanzo 1:26,
katika Mwanzo 1:26,
ndiye yule yule ambaye
ndiye yule yule ambaye pale msalabani alipaza sauti yake,
pale msalabani alipaza sauti yake, Eloi Eloi lama sabakitani,
Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu Mungu wangu Mbona umeniacha?
yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Kwa hiyo lesoni wanatuambia kwamba aliyekuwa pale msalabani akasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, ndiyo yule aliyesema kwenye Mwanzo 1:26 na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa tumuulize nabii huyo aliyesema na tumfanye mtu kwa mfano wetu ni nani? Alafu tujue, je, ndiye aliyekuwa pale msalabani? Ichukulia kitabu kinaitwa Pendo Lisilo Kifani, sura ya kwanza inayozungumzia uumbaji. Lazima watu tuwaambie ukweli. Unajua watu wanakaa mle hawasomi, alafu wanaambiwa mkiwasikiliza hao wana majini yakiwarukia mnashikwa. Hapana, wanajua tuna ukweli, akisikia lazima aamini. Watu wanaambiwa msiende hata kwenye mikutano yao. Subiri wakati unakuja mtaitamani mikutano. Sura inayozungumzia Uumbaji.
uumbaji.
Nisomee aya ya ngapi? Nisomee aya ya 3.
Ndiyo.
Inasemaje?
Walipokwisha kuiumba dunia.
Kama una kitabu cha Pendo Lisilo Kifani huko nyumbani, angalia sura ya kwanza inayosema uumbaji aya ya 3.
Anasema tuanze paragrafu ya kwanza. Baba na Mwana walianza kazi ile kuu ya ajabu waliokuwa wameipanga kuiumba dunia.
Kumbe tunaambiwa ni Baba na Mwana ndio waliofanya kazi ya kuiumba nini?
Dunia. Walipokwisha kuiumba dunia,
Walipokwisha kuiumba dunia ni Baba na mwanaye, tusisahau.
Na wanyama juu yake.
Na wanyama juu yake.
Baba na Mwana, walitekeleza kusudi lao lililopangwa,
Baba na Mwana walitekeleza kusudi lao lililopangwa kabla ya kuanguka kwa Shetani,
kabla ya kuanguka kwa Shetani, kuwafanya wanadamu, kwa mfano wao wenyewe.
kuwafanya wanadamu Sasa Luka, sasa usome ile aya, tupunguze maelezo watu wasikie vizuri.
Anasema, Walikuwa wamefanya kazi pamoja katika uumbaji wa dunia na kila kiumbe hai kilicho juu yake.
Anasemaje? Baba na mwana hao.
Na sasa Mungu alisema kwa mwana wake.
Sikiliza vizuri. Lesoni imetuambia hivi, yule aliyesema na tumufanye mtu kwa mfano wetu ndiye aliyekuwa wapi?
Msalabani.
Msalabani. Sasa nabii anasemaje? Rudia vizuri sasa.
Anasema, na sasa Mungu alisema kwa mwana wake.
Kumbe Mungu alisema kwa mwana wake,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Kumbe Mungu ndiye alisema na tumfanye mtu kwa mfano na alikuwa anamwambia nani?
wetu, Mwana wake.
Sasa hawa wanatuambia aliyekuwa pale msalabani ni aliyesema tumfanye mtu kwa mfano
wetu
wakimaanisha Mungu mwenyewe ndiye aliyekufa wapi?
Msalabani.
Sasa tukubali kitu kama hicho?
Hapana.
Hapana, Mungu hafi.
Ndiyo.
Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 15. Mungu hafi. Sasa wewe unawaambia watu, unajua utatu unawakoroga watu mpaka wanashindwa wasimamie wapi.
Ndiyo, Timotheo wa kwanza 6
6 mstari wa 15.
Inasema,
Inasemaje?
Ambako yeye kwa majira yake ataudhihirisha.
Endelea tu.
Yeye aliyehimidiwa.
Hebu anzia 14. Nataka ieleze vizuri, sikate watu wajue tunamzungumzia nani. 6 anzia soma 16, samahani.
Soma tu 10.
Ambaye yeye peke yake,
Sikiliza vizuri. Huyu Mungu tunaambiwa ambaye yeye peke yake,
ambaye yeye peke yake
ambaye yeye peke yake, huyu Mungu hapatikani na mauti,
hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Alafu tunaambiwa ndiye aliyekuwa wapi?
Msalabani.
Akilia Eloi Eloi. Hapana Bwana.
Uongo, uongo tena uliopitiliza.
Alafu watu bado wanasema amina. Lazima watu tuweze kutambua ya kwamba fundisho la utatu limeingizwa katika imani, halikuwa fundisho letu hilo. Fundisho letu tumeona nabii anatuambia na Biblia inatuambia Mungu ni mmoja aliye na nafsi ya pekee, na huyo Mungu mmoja ni Baba.
Aliye Baba, Baba. Amina.
Sasa nijenge hoja nyingine. Nichukulie kitabu cha Wanavyoamini wa Adventista wa Sabato, unisomee ukurasa wa 75, ile sura ya 5.
Ndiyo.
Lazima tuwachambue. Sasa na wewe kama ni jasiri, acha kukimbilia polisi. Unajua watu wanakimbiliaga polisi, inabidi uje hapa useme hapana, hapo mmesema hivyo sio hivi, hapa ni hivi, ili watu waweze kuelewa. Ukurasa wa 75 sura ya 5, anisomee sasa hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Inasema
Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, inasemaje?
Mungu Roho Mtakatifu.
Haya, soma.
Mungu Roho Mtakatifu wa milele
Mungu Roho Mtakatifu wa milele
alishiriki pamoja na Baba
alishiriki pamoja na Baba na Mwana.
na Mwana katika uumbaji.
Wanatuambia ni Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Baba na Mungu Mwana walishiriki katika nini?
Uumbaji.
Hao ni wao. Hiyo sio roho ya unabii wala Biblia.
Ndiyo.
Sasa tuulize roho ya unabii, alafu tutauliza na Biblia kwenye uumbaji walioshiriki ni wangapi? Soma hiyo hiyo Pendo Lisilo Kifani, sura inayozungumzia uumbaji, anzia aya ya kwanza kabisa. Sura ya kwanza inayozungumzia uumbaji. Tumuulize nabii, anasema walioumba walikuwa ni wangapi? Sura ya pili, samahani.
Inasema sura hii imejengwa katika kitabu cha Mwanzo 1.
Ehe.
Baba na Mwana walianza kazi ile kuu na ya ajabu waliokuwa wameipanga kuiumba dunia.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo nabii na wao wamekubaliana.
Wamepingana
Hawa wanasema Mungu Roho na Mungu Baba na Mungu Mwana ndio walioumba dunia. Alafu tunakuja kuambiwa na nabii Baba na mwanae ndio waliumba nini?
dunia.
Sasa mimi nichukue wao niache nabii?
Hapana.
Siwezi kufanya hivyo. Lakini pia sitamwamini nabii tu kwa sababu amesema, lazima na Biblia iseme.
Ndiyo.
Je, ni Baba na Mwana ndio waliumba? Mithali 8 mstari wa 22 na kuendelea. Kwa hiyo lazima na Biblia niulize, nione Biblia ikikubali, naangalia kati ya wanavyoamini na roho ya unabii. Sasa ile atakayekubaliana na Biblia, huyo ndiye anakuwa wa kwangu, ninaweka pale. Lakini akipingana na Biblia, basi naachana naye. Mithali 8 anzia mstari wa 22.
Mithali 8:22 inasema
8:22 kitabu cha Mithali.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
kabla ya matendo yake ya kale.
Sasa huyu Yesu anazungumuza, anasema Bwana alikuwa naye.
Sio nao.
Endelea tu.
Nalitukuka tokea milele tangu awali,
Na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia.
kabla haijawako dunia. Wakati visijakuwako vilindi nalizaliwa,
Wakati visija kuwako vilindi nalizaliwa.
wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji,
Wakati zisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji,
kabla milima haijawekwa imara,
kabla milima haijawekwa imara,
kabla ya vilima nalizaliwa, nalizaliwa.
kabla ya vilima alifanyaje? Sasa Yesu anasema kabla ya vilima, dunia haijafanywa imara ncha zake, alizaliwa. Sasa tumuulize, na Yesu anakubali hilo pia, yeye mwenyewe akisema, maana hapa Yesu alikuwa akizungumza kupitia kinywa cha Sulemani. Sasa tumuulize Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani aliyazungumza maneno hayo, Yohana 17:5. Alafu tarudi Mithali tena
Yohana 17:5
17:5, kitabu cha Yohana
5:17 inasema, na sasa Baba,
inasemaje? Sasa Yesu anasema, na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe
unitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule
kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe.
niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Kwa hiyo kumbe Yesu Kabla ya ulimwengu kuwako alikuwa pamoja na nani?
Na Baba.
Sasa Yesu alijisahau aseme niliyokuwa nao pamoja nanyi. Si kule walibaki wawili, si ndio? Alafu Yesu akawa hapa watatu. Sasa kwa nini aseme na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako? Kwa nini aseme pamoja nanyi? Maana kule wamebaki wawili. Hapana, Yesu alikuwa pamoja na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako. Na katika Mithali, rudi sasa Mithali tuendelee. Anasema kabla ya vilindi alikuwa ameshadhaliwa.
Anasema alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde
Anasemaje? Kumbe hata kabla Mungu hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipoithibitisha mbingu, Yesu anasema alifanyeje?
wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipoithibitisha mbingu na alikuwako, na alikuwako.
Twende.
Alipopiga duara katika uso wa bahari,
Alipopiga duara katika uso wa bahari,
alipofanya imara mawingu yaliyo juu,
alipofanya imara mawingu yaliyo juu,
chemichemi za bahari zilipopata nguvu,
chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake yakaja kwa wanadamu,
alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi,
alipoiagiza misingi ya nchi.
ndipo
Sikiliza vizuri hiyo pointi, mtu wa Mungu. Ndipo
nilipokuwa pamoja naye,
nilipokuwa pamoja nao.
nilipokuwa pamoja naye
Kwa hiyo kumbe ni Yesu alikuwa pamoja naye nani?
baba yake, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi,
Ehe. Kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa ni stadi wa nini?
wa kazi.
Tunaelewa maana ya stadi wa kazi. Maana yake kuna mtu anayetoa kitu cha kufanya, alafu huyu stadi wa kazi anafanyaje?
Anatekeleza.
Anatekeleza. Sasa tuendelee kuuliza kwamba huyu Mungu alipokuwa akiumba ulimwengu, maana Yesu anasema yeye alikuwa stadi wa kazi, alikuwa ndiye anayefanya kazi. Je, mitume na wao wanakubaliana na jambo hilo kwamba Mungu kupitia kwa mwanaye ndiye alifanya kazi ya kuumba dunia? Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 16.
Wakolosai 1:16.
Alafu lipatikane tu andiko huyo Mungu Roho katika Biblia aliumba. Mimi nakubali, kama hakuna ujue huo ni uongo na utakuja kupotea. Soma.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Tunaambiwa kwa kuwa katika yeye Kristo vitu vyote viliumbwa,
vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana.
vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Subiri. Kwa hiyo kupitia Kristo vitu vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana, Kristo ndiye aliyekuwa stadi wa kazi. Baba yake anasema. Ndio maana ukisoma Mwanzo 1:1 inakuja anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, si ndio? Lakini ukiendelea utasikia Mungu akasema na iwe anga. Alafu nani anafanya? Kristo aliyekuwa stadi wa kazi anafanya.
Kristo.
Mungu akasema na iwe hivi. Ndio maana unakuja kuona katika Mwanzo 1:26 anakuja kutimisha, anasema ya kwamba na tumufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Baba na mwanaye. Kwa hiyo nabii anathibitisha kwamba Baba na Mwana ndio waliumba, lakini imani tumeingiziwa mpya, tunaambiwa ni Mungu Roho, Mungu Baba, Mungu Mwana waliumba. Hapana, katika Biblia hakuna namna hiyo, na kama ipo ipatikane tuweze kuitambua. Lakini pia niweze kuweka hoja nyingine. Malizia kitabu cha Waebrania 1 anzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tuangalie tu kwamba je, Yesu aliposema yeye alikuwa stadi wa kazi, ni kweli yeye ndiye baba yake aliyemwambia kuumba? Na hapa watu ndio wamechanganyikiwa, wanaona kama Yesu aliumba, sasa wanasema yeye ndiye yule yule Mungu. Hapana, Mungu aliumba kupitia kwa mwanaye. Waebrania 1 ndiye mstari wa kwanza na watatu.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
Tunaambiwa Mungu aliyesema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi
Sikiliza hiyo pointi. Mwisho wa siku hizi
amesema na sisi katika
amesema na sisi katika nani?
Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Ehe. Kumbe Mungu alimuweka mwanaye kuwa mrithi wa nini?
wa yote.
Alafu tena Mungu kupitia kwa mwanaye.
Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Sasa si unaona, kumbe Mungu kupitia kwa Yesu aliufanya nini?
Ulimwengu.
Sio kwamba eti yeye ndiye huyo huyo. Hamna watu wa Mungu. Mungu yupo na mwanaye yupo, na uumbaji aliufanya kupitia kwa mwanaye. Sio kwamba yeye ndiye yule yule. Unajua kuna andiko moja nisiliache linawachanganya watu katika kitabu cha Yohana 1:1.
Ili andiko watu wamechanganyikiwa, na wakisoma hapa Yohana 1:1 mpaka 3 wanakuambia si unaona ndio yule yule. Hapana bwana.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Sikiliza vizuri. Hapo mwanzo kulikuwako na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Sasa mtu akisoma hapo anakuambia si unaona mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Alafu endelea tu.
Anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
vyote vilifanyika kwa huyo.
Si unaona wanakuambia tayari yeye ndiye yule yule. Sasa sikiliza vizuri, andiko liko wazi, watu wa Mungu, limesema hivi: hapo mwanzo kulikuwako na neno, si ndio?
Ndiyo,
Alafu tunakubaliana huyo neno ni nani? Ni Kristo, si ndio?
ndiyo,
Alafu anasema naye neno huyo Kristo alikuwako kwa nani?
kwa Mungu
Maana yake kuna Mungu ambaye huyu neno ndiye Yesu alifanyeje?
alikuwako.
Na tumesoma kitabu cha Yohana 17:5. Yesu mwenyewe anasema, na sasa Baba unitukuze mimi kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa Yesu anakubali kabla ya ulimwengu kuwako alikuwa pamoja na nani? Na baba yake, ambayo baba yake tumeona katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 8:6, baba ndiye nani? Ndiye Mungu.
Mungu.
Kwa tunaposema hapo mwanzo kulikuwako na neno, neno ni Kristo, naye neno alikuwako kwa Mungu, Mungu ni baba yake, naye neno alikuwa Mungu. Hapo ndipo tunapaswa tuweze kutambua kwamba naye neno, kwa nini tunaambiwa alikuwa Mungu. Sasa nitatumia mfano mmoja tu mzuri. Nisomee kitabu cha Mwanzo 5 anzia mstari wa 2.
Mwanzo 5 aya ya 2 inasema, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Sikiliza vizuri. Hivi unasikia pointi hiyo? Tunaambiwa katika Yohana 1:1 tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwako na neno. Neno ni Kristo, si ndio?
Ndiyo,
Naye neno alikuwako kwa Mungu. Mungu ni baba yake, si ndio?
ndiyo,
Naye neno alikuwa Mungu, si ndio?
ndiyo.
Sasa sikiliza Mwanzo 5:2 inasemaje?
Inasema mwanamume na mwanamke aliwaumba,
Tunaona mfano, tunaona kuna mwanaume na tunaona kuna mwanamke. Mungu alifanyaje?
aliwaumba akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba.
Twende. Akawaita jina lao nani?
Adamu,
Kwa hiyo mwanaume Mungu alimuita nani?
Adamu,
Mwanamke Mungu alimuita nani?
Adamu,
Kwa hiyo mwanaume na mwanamke wote wakawa wanatumia jina gani?
Adamu,
Wakawa wanatumia Adamu. Lakini ukiangalia Adamu katika nafsi alikuwa ni nani? Ni mwanaume.
mwanaume,
Lakini Adamu katika asili alikuwa ni nani? Ni mwanamke.
mwanamke.
Kwa sababu aliyeanza kuumbwa kwanza alikuwa ni mwanaume, alafu mwanamke akatoka kwa mwanaume. Kwa hiyo na yeye akaitwa ni Adamu kwa sababu ana asili ya Adamu. Sasa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Anapoitwa Mungu ni sababu ana asili moja na baba yake, sio kwamba yeye ndiye yule Mungu. Alafu pia amerithi jina la baba yake. Waebrania 1, rudi Waebrania 1 anzia mstari wa 2.
Nasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Amemweka kuwa mlisi wa yote, tena kwa yeye.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Endelea tu.
Yeye kwa kuwa ni mung'ao wa utukufu wake
Tunaambiwa Yesu kwa kuwa ni mung'ao wa utukufu wake Mungu na chapa ya nafsi yake Mungu,
na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Amefanyika bora
Sikiliza, Kristo amefanyika bora kupita malaika.
kupita malaika kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao
Kumbe Yesu amerithi jina lililo tukufu kuliko la nani?
la malaika.
Kuliko la malaika. Sasa hili jina ambalo Yesu amerithi, ambalo tunaona Mwanzo 1:1, tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, alafu tunaambiwa naye neno ni Mungu. Hilo jina alilorisi ni jina gani? Yohana 5 mstari wa 43.
Si kwamba eti yeye ndiye huyo huyo. Hapana, watu tunapotea, watu wa Mungu.
Yohana 5:43 inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
5:43 inasemaje? Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la nani?
La Baba yangu
Sasa baba yake na Yesu anaitwa nani?
Mungu.
Na Yesu ukimuita Mungu umekosea? Kwa sababu amekuja kwa jina la nani?
Hapana. La Baba yake.
Na amesema amelisi jina la nani?
La Baba yake.
Si kwamba yeye ndiye baba yake, baba yake yupo na yeye yupo kama mwanae, si kwamba yeye ndiye huyo huyo. Sasa leo tunaambiwa eti Mungu ndiye huyo huyo Yesu, yeye ndiye huyo huyo mwana, yeye ndiye sijui huyo huyo Roho, yeye ndiye. Hapana, Mungu habadiliki badiliki hivyo. Mungu yupo, mwanae yupo, na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, sio Mungu Roho. Sasa nikuoneshe kitu ambacho nisipokuambia hautapata msaada. Kwa sababu gani? Si tunajifunza kwamba kuna Baba, ndio, ambaye ndiye Mungu, na kuna mwanae, si ndiye, ambaye ni Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu ambaye pia ni Roho wa Kristo, ambaye pia Kristo anatupatia sisi.
Ndio, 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 ndio,
Sasa nikuoneshe huo utatu, ukiabudu utatu unamwabudu nani?
tunapomwamini.
Maana tumeambiwa katika wanavyoamini Waadventista wa Sabato kwamba Mungu Roho na Mungu Baba na Mungu Mwana waliumba, si ndio? Sasa nikuoneshe huyo watatu anayemuweka ni shetani mwenyewe, maana alihitaji kuumba na akazuiwa. Hebu nichukulie kitabu cha Maandiko ya Awali,
Maandiko ya awali.
Maandiko ya Awali sura ya 32. Waadventista Sabato msikie vizuri, tukiondoka hapa tukaenda sehemu nyingine, labda Mungu aruhusu tena turudi kwa ajili ya ujumbe, hamutasikia ujumbe tena huu. Kwa hiyo lazima usikilize vizuri. Maandiko ya Awali sura ya 32 ni 30 na hebu angalia 34 kama sijakosea. Maandiko ya Awali sura ya 34 inayozungumzia anguko la shetani. Maandiko ya Awali aya ya kwanza kabisa. Uangalie kitu ambacho tumechezewa. Shetani alihitaji kuabudiwa, alihitaji kushirikishwa kwenye uumbaji. Sasa soma, anasemaje?
Mwanzoni shetani alikuwa malaika mwenye kuheshimiwa mbinguni.
Sikiliza vizuri mtu wa Mungu. Mwanzoni shetani alikuwa malaika mwenye kufanyaje?
Mwenye kuheshimiwa mbinguni, akiwa wa pili kutoka kwa Kristo.
Ehe. Sasa niwaulize swali tunaosikiliza, na wewe unayenisikiliza huko, hebu rudia vizuri.
Mwanzoni shetani alikuwa malaika mwenye kuheshimiwa mbinguni,
Tunaambiwa mwanzoni shetani alikuwa malaika anayeheshimiwa mbinguni,
akiwa wa pili kutoka kwa Kristo.
alikuwa wa pili kutoka kwa nani?
Kwa Kristo.
Maana yake kumbe akitoka Baba, si ndio?
Ehe.
Anafuata Kristo, si ndio?
Ndio.
Alafu anafuata nani?
Alikuwa anafuata Lucifer ambaye baadaye aliitwa shetani.
Watu wa Mungu tusikilize vizuri. Hebu rudia tena, nataka watu waelewe hapo vizuri.
Mwanzoni shetani
Mwanzoni shetani
alikuwa malaika mwenye kuheshimiwa mbinguni,
alikuwa ni malaika mwenye kuheshimiwa mbinguni,
akiwa wa pili kutoka kwa Kristo.
alikuwa ni wa pili kutoka kwa Kristo. Kwa hiyo akitoka Baba anafuata mwanaye Yesu Kristo, anafuata shetani. Ehe.
Kuonekana kwake kulikuwa kama kwa malaika wengine.
Endelea tu.
Alikuwa mpole na mwenye uso wa furaha.
Twende.
Paji lake la uso lilikuwa refu na pana, likionyesha kuwa na akili nyingi.
Ehe. Sawa.
Umbo lake lilikuwa kamilifu,
Umbo lake lilikuwa kamilifu, lenye kupendeza Endelea tu.
lenye kupendeza na kutamanika. Lakini wakati Mungu alipomwambia mwanae,
Sikiliza pointi. Lakini ambapo Mungu alipokuwa akimwambia mwanae,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumufanye mtu kwa mfano wetu,
shetani alimuonea Yesu wivu.
shetani alimuonea Yesu nini? Kwa hiyo Mungu ndiye aliyemwambia mwanae tufanye mtu kwa mfano Alafu shetani akamuonea wivu nani?
Wivu wetu. Yesu.
Yesu. Ehe.
Alitegemea kuhusishwa katika uumbaji wa mwanadamu,
Kwa hiyo kumbe shetani na yeye alikuwa anategemea ahusishwe kwenye uumbaji wa nani?
Wa mwanadamu.
Ehe.
Na kwa vile haikuwa hivyo,
Sasa kwa sababu shetani hakushirikishwa kwenye uumbaji,
alijawa na husuda, Husuda, wivu na chuki.
alijawa na nini? Ehe. Ehe. Subiri. Kwa hiyo kumbe tumeona kulikuwa na Mungu, kulikuwa na Kristo, Alafu kulikuwa na nani? Na shetani.
Tano.
Alafu shetani akaachwa kushirikishwa kwenye uumbaji, akaona nini?
Wivu.
Akaona wivu. Sasa situulize Biblia. Nisomee kitabu cha Isaya. Isaya 12. Ngoja
Isaya
nifike Isaya 12, Isaya 14. Itakuwa ni 14 12. Ni 14 12 kitabu cha Isaya.
inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Inasemaje? Tunaambiwa habari za shetani. Baada ya kuona wivu, aliamua na yeye kutaka kuwa kama Mungu. Matokeo yake alishushwa kabisa wapi? Huku duniani.
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, e nyota ya alfajiri,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, wewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, wewe uliyewaangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Sikiliza pointi hiyo. Nawe ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano
nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu.
katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu
Kwa hiyo shetani alikuwa anataka afanane na yeye aliye juu aliumba, na shetani anataka afanyeje?
juu. Aumbe,
Aliye juu anaabudiwa, na shetani anataka afanyeje?
aabudiwe.
Sasa tunakuja kupewa habari zake huku amejiingiza. Watu leo wanamwabudu kwa jina la Mungu Roho. Kuna roho wa Mungu, sio Mungu Roho. Hivi roho yako na we mwenyewe unaweza mkawa wawili?
Hapana.
Subiri nikuoneshe kwa nini tunaambiwa kulikuwa na Mungu, kulikuwa na Kristo, alafu tunaambiwa kulikuwa na shetani. Shetani ndiye aliyekuwa anabeba roho wa Mungu. Hebu soma kitabu cha Ezekieli,
Ezekieli,
Ezekieli 28 na ule mstari wa 14.
nimeiona mwalimu, nimeiona.
Umeiona? Hebu soma.
Inasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
Inasemaje? Hebu subiri. Tunapewa habari za shetani. Unajua leo watu wanasema sisi tunakataa Roho Mtakatifu. Wanawadanganya watu huko. Unajua hao wanakataaga Roho Mtakatifu. Waambieni ukweli. Roho Mtakatifu tunamkubali, ila tunayemkataa ni Mungu Roho. Maana roho ya Mungu sio Mungu mwingine nje na Mungu. Roho ya Mungu ni Mungu yule yule mwenye roho. Sasa tunaambiwa ya kwamba Lucifer, tunaambiwa alikuwa ni kerubi mwenye kufunika.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta,
Tunaambiwa shetani alikuwa ni kerubi mwenye kutiwa nini?
mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Endelea tu. Afunikaye. Anasema nami nalikuweka juu ya mlima mtakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Sasa subiri kidogo. Kwa tunaambiwa shetani alikuwa ni kerubi mwenye kutiwa nini?
Mafuta, mafuta.
Mwenye kutiwa nini? Sasa mafuta yanawakilisha nini? Lazima tujue.
Ndiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 utasoma mstari wa 20, alafu utasoma na mstari wa 27. Tuangalie haya mafuta ambayo Lucifer alikuwa ni kerubi mwenye kufunika aliyekuwa ametiwa mafuta. Mafuta yanawakilisha nini?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya 20.
Ehe.
Nanyi mumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu,
Sikiliza, tunaambiwa sisi tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu.
nanyi mnajua nyote.
Kwa hiyo mafuta hayo tuliyopakwa ndio maana tunajua yote.
Yote.
Sasa soma mstari wa 27.
Nanyi mafuta yale mliyopata kwake
Tunaambiwa hivi, sikiliza hii pointi. Nasi mafuta yale tuliyopata kwake,
yanakaa ndani yenu,
kwanza mafuta hayo yanakaa ndani yetu,
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
wala hatuna haja ya mtu kutufundisha.
Lakini kama mafuta yale,
Lakini kama mafuta yale,
narudia, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha
lakini kama mafuta yake yanavyotufundisha habari za mambo yote,
habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo.
tena ni kweli wala si nini?
Uongo, uongo,
Tena ni kweli wala si nini? Kwa hiyo kumbe hayo mafuta yanakaa ndani yetu, alafu hayo mafuta yanatufundisha, si ndio?
ndiyo
Alafu anasema tena ni kweli, sio nini?
uongo.
Sasa alikuwa anazungumzia Mafuta gani sasa? Soma kitabu cha Yohana, lazima tuweze kujua. Yohana 14 mstari wa 26. Lazima tujue mafuta vizuri, siwezi nikasema tu kwa mdomo.
Yohana
14:26
14:26 inasomeka hivi:
inasemaje?
Lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina la Kristo, atatufundisha Alafu huku tumeambiwa na Yohana yale mafuta yanayokaa ndani yetu yanatufundisha Kwa hiyo kumbe mafuta yanawakilisha nani?
atawafundisha yote yote yote. Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasoma, unajua Biblia ni tamu mno.
Amina.
Biblia ni nzuri kama utaisoma kufuata utaratibu, sio usome fungu moja alafu uanze kueleza wewe kwamba unajua imeenda. Ukisoma fungu moja, tafuta fungu jingine lieleze lile, na ukisoma hilo unatafuta jingine linaeleza tena hilo. Sasa tumeona, tumetambua mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu. Tunaweza tukasoma hata kitabu cha Isaya 61. Isaya 61 na ule mstari wa kwanza tunapewa habari za Kristo. Isaya alikuwa ametabiri.
61:1.
61:1 kitabu cha Isaya
61:1 inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
inasemaje? Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Oh, kwa hiyo roho ya Mungu inafananishwa na nini?
Mafuta.
Mafuta. Sasa huwezi ukasema roho ya Mungu eti ni Mungu mwingine. Hapana. Kwa hiyo shetani alikuwa ndiye watatu na yeye ndiye aliyekuwa amebeba roho ya Mungu ndani yake, na yeye ndiye aliyekuwa anagawa kwa malaika wengine na malaika wengine wanasambaza. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zekaria tunapewa habari ya ile mizeituni, alafu na wale wana wa mafuta wawili waliokuwa wamesimama wanachukua mafuta kutoka kwenye lile na kupeleka kwenye bakuli kule. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya huduma za malaika. Kwa hiyo malaika ndiyo wanayobeba roho na ndiyo wanayotupatia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, sio Mungu roho, ni roho ya Mungu ambayo Mungu anawapatia wale wanaoamini, na shetani alikuwa amepewa hiyo roho. Kwa hiyo baada ya yeye kutoshirikishwa katika uumbaji, shetani sasa akaja katika ulimwengu huu akawadanganya watu. Hebu nisomee kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo 12 tunapewa habari hizo. Alipokuja hapa aliweza kuwadanganya watu.
Ufunuo 12.
Ufunuo 12, nisomee mstari wa 9.
Ufunuo 12:9 inasema, Yule joka akatupa yule mkubwa,
Inasemaje? Yule joka akatupa yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na nani?
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, Na Shetani audanganyaye ulimwengu wote.
Afanyaje? Ameshadanganya watu, wameshadanganywa, wamemkubali na yeye aliumba, lakini kwa sura nyingine kama Mungu Roho. Watu wa Mungu tuamini kuna roho wa Mungu. Unajua kuna mafungu watu yanawachanganya. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 5 anzia mstari wa 3. Ni mafungu ambayo watu wanadanganyiwa wakiambiwa, unajua roho sijui anafanya nini, roho sijui anaweza kufanya. Sasa akiweza, si ndiye Mungu mwenyewe tu, sio mwingine.
Petro akasema,
Sasa sikiliza hapa, watu na wao wamedanganywa hapa. Akasemaje Petro?
Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Unaona, sikiliza hiyo pointi. Petro anamwambia hivi Anania, kwa nini shetani amekujaza uongo moyo wako kumwambia uongo nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Endelea tu.
Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja
Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha uzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
kilipokuwa kwako, hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha uzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako, Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako,
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako,
hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu?
hukumwambia uongo mwanadamu, Sasa mtu anakuambia, si unaona mwanzo alisema, na kwa nini umeweka maneno moyoni, umemdanganya Roho Mtakatifu? Alafu huku akasema hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Sasa si unaona huyo ni Mungu Roho. Hii. Wewe. Hebu nisomee kitabu cha Yohana 4:24.
Tuone huyo roho ambaye huyu alimdanganya, au Anania na Safira walimdanganya roho, walimdanganya Mungu mwingine au walimdanganya nani?
Yohana Injili sura ya 4 aya 24.
4:24 kitabu cha Yohana.
Mungu ni roho.
Kwa hiyo kumbe Mungu ndiye nani?
Roho.
Sio Mungu Roho Mtakatifu. Mungu ni roho. Kwa hiyo kumbe wale walimdanganya Roho Mtakatifu, kumbe walikuwa wamemdanganya tu nani? Sio Mungu mwingine, maana huyo Mungu ndiye roho.
Mungu.
Sasa watu wanaambiwa eti kuna Mungu roho. Alafu tena kuna Mungu. Sasa roho ya Mungu ufanye tena mwingine upatepo wa Mungu wawili, ukijumuisha na Kristo wawe watatu. Hapana, huo ni uongo. Uongo kabisa. Mungu ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumeona. Kristo ni mwanaye. Roho Mtakatifu sio Mungu Roho Mtakatifu tena, ni roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunakwenda pamoja?
Amina. Tuko sawa kabisa.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Lazima tutambue haya. Hii ni siri. Hii ni siri, lakini Mungu kwa sababu ni wa upendo hawezi kuwaacha watu bila kuwafunulia wakae gizani, ili akiwahukumu wasije wakatoa sababu. Mimi sikusikia. Hivi unajua mpaka nashindwa nitumie kauli gani? Maneno yanayosomwa katika Biblia na roho ya unabii, alafu kuna mtu anaambiwa wale hapana, ni waongo. Hivi kweli si unakuja tu hapa tukisema hivi, usianze kuambia watu huko, unajua wana matengenezo ni waongo. Wewe natakiwa uje hapa useme sasa twendeni, kaeni kwenye viti, wanipe maiki niwaoneshe uongo wao, alafu tunakupa. Lakini wanajua ni ukweli mtupu. Ndio maana huoni toka tumekaa hapa tumemaliza wiki, tunasema tu mwenye maswali aje, anayesema tumekosea aje, hatuwaoni. Lakini mtaani wale wanakataga Roho Mtakatifu. Sisi hatukatai Roho Mtakatifu, tunamkubali kwa sababu roho ya Mungu huwezi kusema Mungu mwingine. Hebu nisomee kitabu cha Mwanzo 6. Mwanzo 6, utanisomea mstari wa ngapi? Utanisomea mstari wa 3. Nikuonesha kitu hapa ambacho watu wanadanganywa.
Bwana akasema,
Bwana akasema.
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Sasa wanakwambia unaona roho anaweza kushindana. Sasa roho, Mungu anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Wewe unaweka roho ya Mungu, Mungu mwingine, na huyo mwenye roho Mungu mwingine, unajumlisha na Yesu Mungu mwingine, unapata watatu. Sasa nikuulize swali kidogo tu. Hebu nisomee kitabu cha Danieli. Hapo mwanzo tutarudi. Danieli 2, nisomee mstari wa 3.
Danieli 2 aya ya 3.
Inasemaje?
2:3 Danieli
Inasemaje?
inasema, mfalme akawaambia,
Mfalme Nebukadneza, ukianzia mstari wa kwanza, aliota ndoto. Anasema mfalme akawaambia,
nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika.
nimeota ndoto. Sasa swali, roho ya mfalme Nebukadneza na mfalme Nebukadneza ni wawili?
Hapana.
Hatujibu tu vizuri watu wa Mungu.
Hapana.
Nebukadneza anasema nimeota ndoto na roho yangu imefanyaje?
Imefadhaika.
Sasa fanya Nebukadneza mwingine na roho yake nyingine, akili inakubali?
Hamna.
Unaingia kwenye somo la umizimu, kuamini kutokufa kwa roho, kwamba mtu akifa anakufa mwili, roho inafanyaje? Inabaki. Kwa hiyo huyu mtu aliyekufa na roho yake, wewe umepatapo watu wangapi?
Wawili
Sasa Mungu anasema kwenye Mwanzo 6:3, roho yangu haiwezi kushindana na nani?
na mwanadamu.
Alafu unasema roho ya Mungu ni mwingine, alafu na Mungu tena ni mwingine. Unajua watu wanachanganywa katika Viswahili hivi. Mungu atusaidie. Watu wanajua ukisema roho ya Mungu, ukisema Roho Mtakatifu ni vitu viwili kama vinakuwa tofauti. Unasikia haisi ni roho ya Mungu, lakini huyu ni Roho Mtakatifu. Sasa nikuonesha kitu, ujue roho ya Mungu na Roho Mtakatifu na Roho wa Kristo ni kitu tu kile kile. Nisomee kitabu cha Yoeli 2 nikuoneshe hapo maajabu. Katika kitabu cha Yoeli 2 uanzie mstari wa 20 ngapi? 28, sijui pale itakaa vizuri.
Yoeli 2:28.
Hebu soma.
Hata itakuwa baada ya hayo,
Sikiliza vizuri. Wewe
hata itakuwa baada ya hayo,
anasema si tunaambiwa kwamba roho ya Mungu eti ndiyo roho yake, ila Roho Mtakatifu ndiyo Mungu roho. Sasa sikiliza, Mungu anasema hata itakuwa baada ya hayo.
Ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Mungu ameahidi atamimina nini?
Roho yake, roho yake juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Atamimina nini? Ehe. Alafu ehe. Alafu ehe. Alafu ehe. Sasa hii ahadi ambayo Mungu aliahidi atamimina roho yake ilitimia. Matendo ya Mitume 2
Matendo ya Mitume 2
anzia mstari wa kwanza
mstari wa kwanza inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste
utasoma hadi wa 4. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameahidi atamimina roho yake, na tumeona roho ya Mungu.
yake,
Hatuwezi kusema ni Mungu mwingine, maana ni roho yake. Sasa ahadi ile inatimia. Soma sasa.
hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni
Kukaja ghafla toka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu. Ehe, twende sawa.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ehe, twende. Alafu mstari wa 4, wote
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
wakajazwa roho, wakajazwa roho.
Mtakatifu, Mtakatifu.
Sasa tumuulize Paulo, tumuulize Petro, hiyo kujazwa na Roho Mtakatifu, je, ilikuwa ndio ile ahadi ambayo Mungu aliahidi atatoa roho yake? Soma mstari wa 14 hapo hapo, alafu utaruka usome na wa 16 hadi 17.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Kwa hiyo baada ya mitume kuanza kunena kwa lugha, watu wakaanza kusema watu hao wamelewa. Sasa Petro akasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11
akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lisikieni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
akawaambiaje? Ninyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lisikieni jambo hili, mkasikiliza maneno yangu.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Sivyo mnavyodhani tumelewa. Hawajalewa. Hii ni saa 3 ya mchana.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli,
Lakini jambo hili, anarudia tuliyosoma Yoeli 2:28, anasema jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba
ya kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Mungu,
itakuwa siku za mwisho, asema Mungu.
nitawamwagia watu wote roho yangu.
Kumbe roho ya Mungu ndiye roho nani?
Ndiyo Roho Mtakatifu.
Sasa utasema ni vitu viwili tofauti. Sasa utasema roho ya Mungu na Mungu ni mwingine, upatepo wawili?
Hapana, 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 hapana.
Hapana, lazima tuamini Mungu ni mmoja, na huyo Mungu mmoja ana roho yake, ambayo roho yake ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 30 na ngapi, kama ngoja tufike nithibitishe vizuri, alafu ndio niongee. Na mimi napendaga ninapozungumza tuwe tunatoa maandiko ili hata mtu anapokimbilia sehemu kushitaki. Sasa mimi niseme shitaki Biblia, sio mimi niache, wewe peleka Biblia. Yohana 3 mstari wa 34
Yohana 3:34 inasema, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
inasemaje? Sikiliza, Yesu anasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu.
huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Kwa hiyo kumbe Kristo aliyetumwa hapa mbinguni, Mungu hakumtoa roho wake kwake. Kwa nini?
Kwa kipimo, kwa utimilifu.
Alimpa kabisa kwa utimilifu. Alafu ndo maana Kristo na yeye anatupatia sisi. Sasa useme roho hiyo ni Mungu mwingine. Na bado tunaambiwa katika kitabu cha Yohana 5:26.
Hapana.
5:26 kitabu cha Yohana bado linazungumziwa neno lile lile tu. 5:26 kitabu cha maana,
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
nisikilize vizuri, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa mwana.
vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Kwa hiyo kumbe Baba alikuwa na uzima nafsini, alafu akampa na mwana kuwa na uzima nafsini Sasa huo uzima ambao Baba alimpa mwana ni nini?
Mwake. mwake.
Yohana 3, Yohana 6:63.
6:63 inasema,
6:63 kitabu cha Yohana.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo nini? Na tumeambiwa Baba alimpa uzima mwana nafsini mwake, si ndio?
Uzima. Ndiyo.
Kumbe Baba alimpa mwanaye nini?
Roho.
Maana roho ndiyo inayotia nini?
Uzima.
Yakobo 2:26.
Yakobo
Lazima watu waelewe. Yaani ni hivi, kama hutaki kuelewa sasa usielewe tu wewe, ila usije ukasema unajua maandiko hayasemi. Wewe sema tu hivi, nimeshaelewa, sitaki kukubali.
Yakobo
2:26
2:26 inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
inasemaje? Maana mwili pasipo roho umefanyaje?
Umekufa.
Kumbe roho ndio inayoleta nini?
Uzima.
Kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, alimpa na mwana kuwa na nini?
Na uzima nafsini mwake.
Alafu na sisi tunapewa huo nini?
Uzima.
Kuna uzima aina mbili, watu wa Mungu. Nikiwa naelekea mwisho, natamani niseme maneno mengi, lakini ni wakati tu, kwa sababu tuna vipindi. Uzima, kuna uzima aina mbili. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, kuna uzima ambao Mungu alipomuumba mwanadamu alimpulizia, huo tunaita ni uzima au uhai wa kimwili. Lakini pia kuna uzima ambao tumeona Baba alimpa mwanae na mwanae anatupatia sisi. Waadventista Sabato tunaamini roho ya unabii. Nichukulie kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote, unisomee ukurasa wa 508 Kiingereza, alafu utataja sura hicho Kiswahili ili watu waweze kuandika huko na kusoma. Kurasa za ndani ile Kiingereza 508. Alafu utaangalia ni sura ya ngapi, uambie watu waandike, ni ukurasa wa ngapi Kiswahili waandike, alafu wewe utasoma Kiswahili hiyo vizuri. Leta nikuangalizie. Na 805, samahani jamani. Samahani sana, ni 805. 805. Sasa nisomee hapo, angalia sura. Somee hapa. Ni aya ya pili. Angalia sura, uambie ni sura ya ngapi?
Ni sura ya 84 inayosema amani iwe kwenu katika tumaini la vizazi vyote.
Waweze kitabu Sasa nisomee aya ya pili.
Aya ya pili inasema,
Inasemaje?
Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu
ni pumzi ya uhai wa kiroho ndani ya mtu.
Sasa wafu wewe uje uniambie eti ni nafsi nyingine. Hapana kabisa. Sisomi roho ya unabii, labda sisomi Biblia. Biblia inatuambia Roho Mtakatifu ni pumzi ya nini?
Ya uhai wa kiroho ndani ya mtu.
Endelea.
Kumjaza mtu Roho Mtakatifu
Kumjaza mtu Roho Mtakatifu
ni kumjaza mtu uhai wa Kristo.
Sasa uniambie uhai wa Kristo ni mtu mwingine, nikubali? Siwezi kukubali mimi. Utakubali tu wewe kwa sababu unapenda wachungaji wako, ila mimi najua uzima wa Kristo sio mtu mwingine. Yaani uhai wako wewe awe mwingine?
Hapana.
Muwepo wawili?
Hapana.
Hata kama umevaa miwani ya mbao. Hebu rudia tena.
Inasema Roho Mtakatifu ni pumzi ya uhai wa kiroho ndani ya mtu.
Roho Mtakatifu ni pumzi ya uhai wa kiroho ndani ya mtu.
Kumjaza mtu Roho Mtakatifu
Kumjaza mtu Roho Mtakatifu
ni kumjaza mtu uhai wa Kristo.
Ni kumjaza mtu uhai wa nani?
Wa Kristo.
Sasa uhai wa Kristo useme ni mwingine? Hapana. Kwa hiyo Biblia imesema ni uzima ambao Baba alimpa mwanae na mwanae anatupatia sisi. Tumeona ni uzima wa nini? Ni uzima wa kiroho. Kwa hiyo mtu anapojazwa Roho Mtakatifu amejazwa uhai wa Kristo, amejazwa uzima wa Kristo. Maana Roho wa Mungu ndiye Roho wa Kristo pia. Kitabu cha Warumi 8 na ule mstari wa 9. Mimi nakwambia wale wanaopenda kweli, basi wanaweza wakatamani hata tungeongezewa muda tukawa tunakesha. Lakini Warumi 8:9. Lakini wale wanaopenda midundiko, sasa hapa wanaona kana kwamba tunaruka tu.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Tunaambiwa lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
ninyi hamfuati mwili, Bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote, asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, Kwa hiyo kumbe Roho wa Mungu ameitwa kuwa ni Roho wa nani?
huyo si wake. Wa Kristo.
Kwa sababu ni uzima uliokuwa kwa Baba akampatia nani?
Mwanaye.
Mwanaye. Alafu mwanaye anatupatia sisi.
Sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi natumaini wale wanaotamani kuelewa wameweza kuelewa utofauti, na kwa sababu bado tuna nafasi, tutaendelea kusema mengi zaidi ya haya. Kwa hiyo kipindi hiki nimkaribishe mwalimu wa kipindi cha pili tena aweze kuendelea kwa ajili ya masomo. Lakini kabla sijamkaribisha, ningetamani sasa tuweze kuomba. Tuweze kuomba. Wale wote ambao wamesikiliza ujumbe huu, kama upo katika kibanda chako, kazi yako, basi tuombe kwa pamoja. Unaweza ukainamisha tu nyuso alafu tukaomba. Lakini tulioko hapa kwa heshima na kichwa cha unyenyekevu, tunaweza tukapiga magoti mbele za Mungu wetu aliyetuumba alafu tukaomba. Basi tuombe. Tunakushukuru Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya upendo wako mwingi uliouonesha katika maisha yetu. Licha ya kwamba tuna uchache, lakini tuna furaha kubwa ndani ya mioyo kwa sababu umetufunulia kweli ambazo wengi wameshindwa kuzitambua na kuziamini. Asante kwa sababu unatamani tuokolewe. Endelea kututia nguvu kwa ajili ya kuendelea kulihubiri neno lako, ili wale uliowajalia kusikia waweze kusikia na kuweza kuponywa.
Amen.
Lakini wale ambao wataendelea kushupaza shingo, Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu wa huruma, hebu warehemu. Endelea kuwakumbusha maneno haya katika mioyo yao, hata wakati wajumbe tutakapokuwa tumeondoka, ili waweze kutambua makusudi na waweze kukufanyia ibada wewe na mwanao Yesu Kristo ambaye ulimtuma na akajitoa kufa msalabani kwa ajili yetu.
Amen.
Masaa na wakati huu ninapopisha kipindi hiki, mujalie mwalimu nguvu na uwezo na ujasiri, anene sawasawa na mapenzi yako ili watu waweze kuokolewa.
Amen. Amina.
Asante kwa sababu wewe ni mwema, tunaamini utatenda, ni kupitia jina mwanao Yesu Kristo, amina.
Amina.
Basi watu wa Mungu, Mungu awabariki sana.